Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana anatuonyesha mahali pa kuanzia. 2026, tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Na ndiposa hapa tumesoma Matthew chapter 4 verse 17 inasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hapo ndio Bwana alianzia. Unajua Bwana alipozaliwa hakuzaliwa tayari na kuanza kuhubiri. Hakuzaliwa na kuanza kuhubiri habari njema za ufalme. Alikaa miaka mingapi kabla hajaanza? Miaka mingapi? 30 years. Lakini tunaambiwa baada ya hiyo 30 years alivyokuwa sasa anaanza huduma ambayo imemleta duniani, akaweza kujua mahali gani pa kuanzia. Ilianza kuleta habari za ukombozi, mwanadamu akombolewe, mwanadamu aokoke. Akaona kabisa hakuna mahali habari hizo hazitaweza kuwa za kuokoa kama hataanzia mahali pa kuambia wanadamu tubuni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu baada ya kuwa mwanadamu amefanya dhambi, alichopoteza ni ufalme. Maisha haya yote kuharibikiwa, shida, matatizo, ni kwa sababu ufalme ulitoka ndani ya mwanadamu. Mwanadamu alipoteza ufalme. Ndani ya ufalme ndio mna mambo yote mazuri ambayo Mungu alipomuumba mwanadamu alikusudia yaweze kuwa part and parcel of his life. Ni nini hiyo? Amani, baraka, ulinzi, Bwana Yesu asifiwe, utetezi, afya na uzima ulio watele, baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote yalikuwa ndani ya ufalme. Na kweli kabla mwanadamu hajapoteza, kabla hajatenda dhambi, hakukuwa na mambo ya kutafuta kupona magonjwa. Are you aware? Kabla mwanadamu hajapoteza ufalme wa Mungu, hakukuwa na mambo ya kuwa anahitaji ulinzi wa wanyama hatari, wild animals. Wild animals were there. Lakini walikuwa hawali watu. Tunaambiwa Adam na Eve walikuwa katika shamba lile na wanyama wote. In fact, ukitaka kujua ni mambo yalibadilika baada ya wanadamu kupoteza ufalme, hawa wanyama wote walipatiwa majina na nani? Who named all the animals? Nani aliwapatia majina? Eh? Nani aliwapatia majina? It is not God. It is Adam. Ni mwanadamu ambaye aliweza kuwapatia majina, Adam ambaye aliwapatia majina. Yaani aliwaomba Mungu lakini wakapita mbele za Adamu akawapatia majina. So who was superior? Adam. Hao wanyama yeye ndiye aliwapatia majina. Na ndiposa katika shamba la Eden walikuwa naishi pale simba, ndovu, nini, chui, nini. Wale ambao sasa kukutana naye basi ni mguu ponya, unless you have God, that is the end of you. Hawakuwa hivyo. Maana ndani ya mwanadamu mlikuwa na ufalme. Na baada ya kuwa sasa mwanadamu amepoteza ufalme, ndio sasa mambo ya aibu yakaanza kumpata. Yakaanza kumpata mwanadamu, mambo ya aibu yakaanza kumpata mwanadamu. Struggle ikaanza. Haikuwa mpango wa Mungu mwanzo ukule kwa jasho lako. That is not the initial plan of God. Mwanadamu alipopoteza ufalme, mambo yakaanza kuharibika. For you now to eat, you have to work. Angalia pale sasa. Alikuwa amewekewa kila kitu wakati ufalme wa Mungu ulikuwa ndani yake. Sasa kila kitu at his disposal. Akitaka chochote ni mimea yote, matunda yote mazuri, nini, wanyama. Akitaka leo kuchinja dikidiki nini na nini, anashia dikidiki, anachinja na kula nyama. Akisema leo nataka swala, anachukua swala. Leo akisema nataka ndege gani, wale wakuliwa, Bwana Yesu asifiwe, anachukua. Life was so simple. Life was so easy with the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe.
Na wakati ambao sasa, Bwana Yesu asifiwe, ufalme wa Mungu uliweza kumpotea mwanadamu, maana ametenda dhambi, basi tunaona shida zikaanza. Kwa hivyo ikiwa sasa tutaendelea kujua Yesu alichotuletea, ndio naona hapo alipoanza akajua mwanadamu anachohitaji sasa ni kuregeshewa ufalme. Maana ndio aliyopoteza alipotenda dhambi, akajua anachohitaji ili angalau kuwe na heri akiwa duniani ni kurejeshewa ufalme. Ndiposa hakukuwa na mahali pazuri pa kuanzia kuleta habari za wokovu kuliko kuambia wanadamu tubuni, maana ufalme wa Mungu umefanya nini? Umewadia. Nimewaletea ufalme wa mbinguni. Sasa tubuni ili sasa muweze kuupokea tena, muweze kuupata tena. Mliupoteza, lakini nilivyokuja umekaribia, mnaweza kuupata tena. Kama mtatubu, mnaweza kupata tena ufalme wa mbinguni. Na unapo sasa anzia hapo, unaweza kujua vile ambavyo huwa tunakosea. Mambo mengi ambayo tunayafanya hatuanzi na hisia za au msingi wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunafanya mambo kwa msingi wa kidunia. Anything you do according to the pattern of heaven, it will succeed. Anything you decide to do according to the pattern of this world, it is subject to failure. Ajabu ni ya kwamba tunaodai ya kwamba sasa Yesu ameturejesha ufalme, mambo tunapofanya mambo yetu, maisha yetu, hatuanzii kutafuta ufalme ni kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku, bali Bwana Yesu asifiwe, tunakaa kama vile watu wa dunia ambao hawana wajualo kuhusu ufalme, na all they know ni this world and this world only. Tunaporudi sasa kujichanganya hapo, ndiposa narudi kuwa sasa watu wa Mungu they fail together with the world. Wamejiingiza katika failure kwa kutoka kwa msingi ambao Yesu alitaka tuweze kuwa nao. Tunapofanya jambo lolote, iwe ni kwa ajili ya ufalme, ya kama ufalme iwe ndio sasa tumeweka mbele. Yaani kila kitu, kama ni biashara iwe imelenga kufanya nini? Kuinua ufalme. Kama ni ndoa iwe imelenga, hiyo ndio kutafuta ufalme kwanza. Hata unapooa, hata unapofanya biashara, unalenga kama hii biashara itaweza kumtukuza Mungu, itaweza kusomesha ufalme wa Mungu, itasomesha kazi ya Bwana. Unapooa, ndoa yako iwe imelenga kufanya nini? Kumtukuza Bwana. Sio baada ya kuwa umeoa you don't see the need of worshiping God, serving him. Hii tumeona mara nyingi kanisani. Vijana nakuwa na moto kabisa na Mungu, kuabudu Mungu kabisa, wacha waoe. The idea was not for the kingdom of God first, it was for themselves. Unakuta ndoa ambao hata huenda kama imefungwa kanisani, mara kidogo inaanza sasa michemuko na mambo, kwa sababu wameacha sasa kutafuta ufalme mwanzo kwa ajili ya ndoa yao, wamerudi sasa kuweka msingi wa ndoa yao, kuendeleza ndoa yao kwa msingi wa dunia. Divorces zinakuwa nyingi kama nini kanisani, something about not supposed to be so. Kwa nini mtu wa dunia afungue biashara ifilisike? Wewe mtu wa Mungu nawe ufungue filisike. Kwa sababu in first case inaweza kuwa kama vile yeye hatoe fungu la kumi, hata wewe katika biashara yako utoe fungu la kumi. Kwa nini usianguke? Kwa nini biashara isifilisike? Watu wa dunia hawana habari na hiyo. Na wewe mtu wa Mungu nawe hatufungi na kuomba. Watu wa dunia wanakula 24/7. Hawana idea kwamba we are supposed to seek the face of the Lord. Wanakula 24/7. Labda wewe ni mgonjwa ndio hawezi kula, ni mgonjwa ndio siku hiyo atashinda bila kula, ni kwa sababu ni na ugonjwa ukipoa back to normal. Na wewe sasa mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wewe pia unapatikana hufungi na kuomba? Kwa nini unapatikana hufungi na kuomba? Kwa sababu nia yako, Bwana Yesu asifiwe, maisha yako hayako kwa ajili ya ufalme, umelenga tu ya kwamba ni ubinafsi na kufanikisha maisha yako, it is you and you only. Tunakuwa watu wa kujuta wakati wote, na Yesu amekuja kutoa kwa majuto. Amekuja ametuletea ufalme ili tutoe kwa majuto, lakini kujuta bado kunapatikana kwa watu wa Mungu. Why? Kwa Sababu hatuanzi kutafuta ufalme mwanzo. Yesu akaanza habari za kuleta wokovu kwa kutufungua macho na kutuashiria kwamba kilichokaribia kwa yeye kuja ilikuwa ni ufalme, maana ndio ameleta. Matthew 6 verse 9 to 11 to 13, then 31 to 34. Nataka usikize hapo mstari wa 9 hadi wa 13. Where do you start? Umetafuta kujua kwa nini mambo mengi unayafanya na yanaanguka, yanakosa kufaulu? Do you know the mistake? Leo utajua. Na ukirekebisha utaona the same business, the same job ambao umekuwa upate promotion, umekuwa biashara haiongezeki, ndoa hiyo hiyo ambayo imekuwa haina amani, utakapogeuza tu na kuelekeza kwa ufalme, ufalme wa Mungu iwe ndio priority kwa ndoa yako, kwa biashara yako, basi. Mstari wa 9 hadi wa 13. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapo tunaonyeshwa jinsi hata tunapo, when we are approaching God, tunapokuwa tuna approach, ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya Mungu akakupatia masikio yake akakusikiliza vizuri? Ni wakati unaanza na habari za kutaka ufalme wake. Tunaambiwa hapa tuombe namna gani? Basi ninyi salini hivi. This is an advice from the Lord himself. Tunapoomba anasema ombeni hivi. Ni wangapi ambao wanaomba hivi, ambao tunaambiwa sote tuombe hivi? Ni wangapi wanaanza kuuliza habari za ufalme uje kwao? Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufanye nini? Ufalme wako ufanye nini? Ufalme wako uje. Unapoenda mbele za Bwana, sana sana unaanza kuitisha nini? Ufalme wake uje kwako? No. Watu hawana habari za ufalme tena, hata ni maombi. Utaona kama watu hawana haja kama ufalme wa Mungu uje kwao. Bwana Yesu asifiwe. Utaona yale mambo yanaulizwa Mungu ambayo yanapatiwa kipaumbele ni mambo ya dunia. Ukianza kama we maisha yako yote, lakini unachohitaji zaidi ni gari, unachohitaji zaidi ni nyumba ujenge, unachohitaji zaidi ni kuoa, unachohitaji zaidi ni kuolewa. That is your priority. Kuna watu wako tayari kufanya lolote, lakini ajenge nyumba. Yuko tayari hata kama ni kuiba, fanye nini, lakini ajenge nyumba. Kuna watu wako tayari hata kama ni kuenda kuvunja benki nini na nini, anunue gari, aonekane pia amenunua gari. Kuna watu wako tayari kufanya lolote, lakini hakikisha kwamba ameoa, ameolewa. Priority is not the kingdom. That is why failure imejaa kanisani. We don't put God first. We don't put the kingdom of God first. Unaweza kuona hata kwa huduma pia, huduma isipite mbele. Bana, huduma yako isipite mbele. Kuna watumishi ambao huduma imepita mbele hata kuliko kutafuta ufalme. Kuna watu they don't care ya kama wawe kuwa na kiu ya kuwa na ufalme wa Mungu mwanzo. Ndiposa unaona watu wengi watumiki na watumikia Mungu in wickedness. Ukiona Mungu atumikia Mungu in wickedness, ni indicator ya kuwa haja yake si ufalme. Bwana Yesu asifiwe, bali ni huduma. Ukiwa nia yako ni ya kwamba tuwe uitwe jina kwamba wewe ni huduma, wewe ni nabii, wewe ni mchungaji, wewe ni mwimbaji, wewe unafanya nini, lakini huna haja ya ufalme. Matokeo nini? Hautarekebisha njia zako, Hawatengeneza njia zako. Haja yako ni ya kwamba tu unaendelea na huduma. Kama ni kuimba, unaendelea kuimba. Kama ni kuhudumu, kuhubiri, unaendelea kuhubiri. Lakini huna ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kufaulu kutakuja na wapi? Katika huduma yako kufaulu kutakuja na wapi? Mpaka siku moja usimame mbele za Bwana kwambie, karibu mwanangu, you did well. Tunaona siku hizi uimbaji, it's not about the kingdom, it's about personal needs. Unaona kama ni kuimba mtu sasa ni pesa, ni biashara, ni pesa mtu atafuta. Mara nyingi huwa napata shida kwa sababu watu wamezoeshwa hivyo ya kama ukiombewa lazima utoe pesa. It's not about the kingdom. Neno lenyewe linasema kama tumepewa bure, kama Bwana amekupatia uwezo wa kuombea mtu na apone. Did you train somewhere? Did you buy that ability anywhere? How much did it cost you? Tumepewa bure na sisi nasi tuweze kutoa bure. Umepewa bure, toa bure. Umepatiwa talanta ya kuimba. Kwa nini inakuwa sasa unaona hata watu wanaoimba nyimbo za Mungu ambao sasa wameacha habari za ufalme, wanaungana watu wenyewe wanatengeneza maconcert nini na nini, ili sasa fika pale ni kiingilio. If it is about God, if it is about the kingdom, kuna mtu ambaye angetaka kuja kusikiza hapo, ili labda moyo wako uvunjike kwa hizo nyimbo, kwa hizo nyimbo za Mungu. Kama hana pesa ya kuingilia kiingilio tikiti, atasikia? Is it about the kingdom? No, not kingdom first. Personal interest, personal needs. Na hapo ndipo sasa tunapotea watu wa Mungu. Tumeacha kutafuta ufalme mwanzo, lakini tunatafuta vitu vya dunia. Tunatafuta ni kwa ajili ya mambo yetu, kwa ajili ya maisha yetu. Lakini ni nani aliyetafuta ufalme mwanzo akaupata, vitu vingine akakosa? Hata ungejua, ungetafuta ufalme mwanzo, kwa sababu ambaye ameupata ufalme, hii vitu vingine vyote it is as good as amepata. Within the kingdom there is everything you need. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya ufalme muna kila kitu unachohitaji. Sasa ukianza kutafuta, ndio unaona tumekatazwa. Bwana anasema hata katika kuomba, we are not supposed to approach God na mambo ya dunia mwanzo, kumwambia sijui nipatie gari, sijui nipatie mke, nipatie mume, nipatie plot nijenge. No, we are not supposed to start there. That is not the starting point. It's not a priority. Hayo ni mambo ya kuongezewa, lakini mwanzo you make sure you have the kingdom. Hivi mwaka huu watu wa Mungu unaanzia wapi? Hii ni Januari saa hii. Umeanza Mungu na kuomba nini? Nani amewahi kuwa na maombi kwa ajili ya kumwambia Mungu jambo lolote kwa ajili ya mwaka huu? Wewe peke yako, acha kanisa, wewe peke yako. Wewe peke yako.